TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Alhamdulillah alladhi ansha'ana wa ja'ala lana as-sam'a wal absara wal af'ida. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam القائل: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه. Sifa kamilifu anastahili Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Mola wetu mlezi ambaye kwa neema zake mambo mengi hutimia ambayo ni mazuri. Ye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuumba sote ambao tuko hapa na akatuneemesha kwa neema ya masikizi ili tuweze kuisikiliza haki na kuweza kuizingatia. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuneemesha vile vile kwa neema ya kuona tuweze kuiona haki na kuifuata. Vile vile Allah akatupa nyoyo ambazo ni chombo chenye kuibeba ilmu na kuweza kuijaza ndani yake aqida sahihi. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye alizungumza katika maneno yake akasema, hatoamini mmoja wenu imani kamili hadi akimpendea ndugu yake kile anachojipendea nafsi yake. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu, mimi si shekhe wala mimi si mhadhiri ambaye amekuja kutoa mauidha mbele yenu, walakin nimeagizwa nikiwa kama tuseme ambassadeur au nikiwa nimetumwa peke yake kufikisha ujumbe kutoka kwenye jamii ambayo tuko nayo lakini hatuioni, kutoka kwa ndugu zetu ambao tunaishi nao lakini mbele ya macho yetu hawapo. Tunapenda kutanguliza shukurani kwa mashehe zetu na ndugu zetu ambao wameandaa jambo hili. Allah atukubalie sote na Allah jaalie iwe ni sababu ya kuelekea khairi ambayo anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile na masikitiko makubwa sana kusema kwamba wapo ndugu zetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani wa ulemavu wa kusikia na kuzungumza, bi maana mabubu na viziwi. Swali la haraka haraka labda niulize, ni nani ambaye katika familia yake kuna yeyote ambaye ana mtihani kama huyo apandishe mkono? Nakuombeni kwa heshima zenu ambao tuko hapa, ni étude sociale haraka haraka tuifanye ili tuweze kutathmini na kuona uzito na umuhimu wa jambo hili. Ni akina nani ambao ndani ya familia zao kuna mabubu na viziwi? Wanaweza kuwa ni binamu, ni mdogo wako na mwingine yoyote yule, lakini tupandishe mkono tuweze kutambua inshallah. Na kuombeni samanini kwa heshima zenu jamani. Naam. Naam. Tunashukuruni. Kwa hiyo mikono ambayo imepanda sio chini ya mikono misita kama nilivyohesabia mimi. Chakula ambacho unachokipata muda huu cha kuhuisha nafsi yako na kuipa nguvu nafsi yako, na ndugu yako anakihitajia pia. Hii fursa ambayo unaipata wewe ya kuisoma dini yako na kumjua ni nani Mola wako, ndugu yako anahitajia pia. Lakini yuko wapi katika vikao vyetu kama hivi? Chakula hicho anakitoa wapi? Haya ni maswali muhimu sana ambayo mimi na wewe lazima tujiulize. Allah subhanahu wa ta'ala alituonyesha kwamba uhai wa nafsi unatokamana na wito wake yeye na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Misikitini tunayapata mawaidha tofauti, lakini ndugu zetu wanayatoa wapi wao? Kuna jambo ambalo tumelifumbia macho, lakini hatari kubwa sana. Allah ametuonyesha na kitabu chake ya kwamba walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Usiku na mchana Mayahudi na Masara, maadui wa Uislamu, wanazipanga njama kwa ajili ya kukunenga wewe Muislamu, waweze kuivunja itikadi yako, usimtambue nani Mola wako. Hawa ndugu zetu wana mtihani mkubwa sana. Hatukuandalia mazingira, hatukuandalia vikao kama hivi, hatujawaandalia mfumo watakaopitia ili waweze kupata chakula tunachokipata mimi na wewe. Alhamdulillah, mimi kusoma kwangu hapa narejelea tena, sikuja katika hali ya kuuza, yani marketing ya yale ambayo labda kwenye unwani imezungumzwa, tazungumzia shule. La, malengo yangu ni kuamsha akili zetu ziweze kuamka na kufahamu, kuona uhatari ambao ndugu zetu wanakabiliana nao. Alhamdulillah, tangu mwaka 2016 kuna ndugu zetu Waislamu wao walikaa hapa hapa nchini kwetu wakalifikiria hili, Allah akawafikisha, wakalianza taratibu hili jambo la kuwashughulikia ndugu zetu ambao wanatambulika kama Ikra Training Center, ambao inapatikana shule lao maeneo ya Mutanga, chini kidogo ya chuo kikuu cha Lumiere, ndio hapo wanapatikana alhamdulillah. Na hivi sasa ni shule linajulikana na Wizara ya Elimu, Ministeri ya Education hapa nchini. Ni shule linaanza kuanzia somo la kwanza, la pili, la tatu hadi somo la saba hivi, alhamdulillah, sekondari. Wanawapokea watoto kutoka katika familia zetu sisi ili waweze kuwapa ilmu itakaowasaidia hii silaha ambayo tunaipokea mimi na wewe, na wao waweze kuipata pia, kwa sababu ni ndugu zetu wanaotokamana na sisi. Kwa hiyo ambalo mimi napenda kulizungumza ni katika hali ya kuamsha na kutambulisheni ndugu zangu, kila mtu sawa na uwezo wake tofauti, kwenye ilmu, kwenye fahamu tofauti, kwenye daraja na vyeo tofauti, tuwakumbuke sana hawa ndugu zetu. Hii picha ambayo mnaiona mbele yenu inahitajika katika kila vikao vya elimu, kila vikao vya elimu. Bali shekhe wetu Allah amhifadhi na muwafikishe zaidi, Sheikh Salim Qahtan, Allah mhifadhi, amezungumzia jambo la kuona mbali, na katika kuona mbali natarajia semina nyingine tupate sehemu ndugu zetu watakuwa pale, na Allah tunamwomba tuwafikishe katika hilo. Lakini la yunalu alilmu birahati albadan, haiwezekani elimu ipatikane tu kwa kustarehesha mwili wako. Tuchoke. Anachoka kijana, haiko anayofanya hapa ni viungo vya mwili wake. Hivi ndivyo ndugu zetu wanavyosoma. Mimi na wewe tunasoma kwa kusikiliza, kwa kuona, kwa kuzungumza. Wao wameziwiliwa vyombo viwili vya kupokea elimu, masikio na kuzungumza. Mimi na wewe ili tueleweshwe, wakati fulani inachosha, unarejelea, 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 anakusikiliza mtu. Vipi kuhusu yule ambaye sauti yako haimfikii? Samanini, mambo mengine lazima tuyazungumze, kwa sababu pale ambapo msumari umetokea, hapo hapo ndipo ambapo unapitishwa kwenye moto na unarejeshwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukumbuke ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizungumza akasema, innal mu'mina, hakika ya mwaminifu, ala almu'mini kalbunyan, kwa mwaminifu mwenzake ni mfano wa jengo, Muislamu na Muislamu mwenzake ni mfano wa jengo, yashuddu ba'dahu ba'dha, linapeana nguvu baadhi yake kwa baadhi yake. Tusiwasahau ndugu zetu pia vijana ambao ni talabatul ilm, tunaitafuta ilmu na tunamwomba Allah tuwafikishe katika hiyo, lakini tusisahau hawa ndugu zetu. Mathalan, mimi na wewe msikitini Tunasoma Qur'ani, sauti inatoka na mengineyo, lakini ndugu zetu tusipowaonyesha alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, dhal, ra, za, sin, shin, sad, dad, ta, dha, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, lam, alif, ya, hawatoweza kuisoma Qur'an. Mimi na wewe tumejitolea kiasi gani kwa ajili ya ndugu zetu pia? Haya ni maswali yazunguke akilini mwetu, tuwape ilmu, tuwape silaha hii ndugu zetu. Kwa ndugu zanguni, mimi sio mhadhiri, mimi si shekhe, bado mwanafunzi chekechea sana, nasoma chini ya mashekhe zangu. Namalizia nikisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizungumza, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga jamani, na nyote mtaulizwa kwa kile mlichokichungishwa. Omba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika anayopenda na kuyaridhia. Assalamu alaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tulikuwa naye ni kijana wetu mpendwa, mtoto wa imamu mkuu wa masjidi kubwa Burundi, Markaz Libya, ambaye alikuwa ndugu yetu Abu Junaida Zakaria, ambaye anashirikiana na watoto hao ambao wameruzukiwa mtihani huyo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hotuba yake fupi, kila mtu amefahamu na ameelewa. Alizungumza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyosema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kuwa na imani mmoja wetu, hatosifika mtu, hatopambika mtu kusema huyo mtu ana imani, ni Muislamu mzuri, akawa ana ile tabia ya kutaka anavyosema yeye aseme mwingine, anavyopendeza yeye apendeze mwingine, manufaa anayoyapata katika ulimwengu wa Allah yapate tena kwa mtu mwingine. La yu'min, Mtume amekataa. Lakini kuna aya ya Allah inasema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidizaneni kunako mambo ya wema na uchamungu. Maneno aliyasema ndugu yangu Zakaria, sisi kama wa speech tulijiuliza tutayatafsiri kwa lugha gani mpate kupata uzito ambao tunahisi sisi ndani ya vifua vyenu na anavyohisi yeye ambaye anadumu muda mrefu na hao vijana. Tumekosa. Wala najiuliza ni mzani upi unaweza ukapima uzito ambao tutaulizwa mbele ya Mungu kwa ajili ya hawa. Bali al-insanu ala nafsihi basir. Tuamke Waislamu. Elimu ndiyo silaha yenye nguvu ya kubadili ulimwengu. Ni kweli tumewadhulumu. Kuna wenye wako hapa. Sheikh Bashir alikuja akazungumza, hawakujua wanasema nini. Sheikh Taha alisimama, Sheikh Zuberi alisimama, Sheikh Rashid alisimama. Mada zimepita nyingi, elimu zimepita pana, kuna wale mliandika, kuna wale mmezingatia, lakini wao hapana, hawakupata Sheikh, hawakupata.
Nasema wao au sisi, maana sisi pia ndio hao baadaye, na hujui muda gani hawa.
Sheikh ananasihi anasema nisisemi tu wao, sisi, Kwa sababu hatujui kesho yetu itakuwaje.
Sio wao, sisi.
Yaweza ikawa kesho ni wewe ukaungua na mafuta na macho hayaoni, ukapigwa risasi ukawa kiziwi, ukazimwa mdomo, hauna namna ya kusema wala kusikia wala kuona. Kumbe na sisi anaweza yakatukuta. Mungu atulinde na atustiri. Ujumbe huyu umefika, tuache zile hamasa za kushindana, bazee ghali, gari za kifahari, kwa zizo fungu ambazo tunapewa na Allah. Tukumbuke kama kuna haki ya wengine. Ndiyo thamani ya akhera, ndiyo thamani ya akhera hii jamani. Duniani tunapita kushindana kwa magrupe, kushindana kwa mavazi, manyumba ya kifahari, kesho tunakufa. Tulimtendea nini Allah subhanahu wa ta'ala? Inshallah atakayemwona Sheikh Zakaria kuna yale wanaweza wakazungumza na wakapata mwelekezo zaidi namna ya kuwafikia ndugu zetu hao. Tunamwomba Mungu awazidishie subra ya kupokea mtihani huyo, na sisi Mungu atulinde na mitihani kama hayo na atujalie kuwa nao pamoja siku baada ya siku. Inshallah tawakaribisha vijana wawili waje watupe mashairi kidogo, ambaye ni Gwaza Hassan Idi na Nyanji Ahmed Idi. Hawa ni wanandugu wawili, watupe mashairi kidogo kisha tuendelee na programu zetu zingine. Karibuni.